Mie ningependa kumshukuru sana sana Sayyid Nurdin, si kwa kitabu chake tu, lakini pia kwa fasaha ya Kiswahili alichokisemea kitabu hiki. Katika jumla maneno yake alisema hapa Sayyid Nurdin kwamba Kiswahili kumbe kigumu. Shekhe, kweli Kiswahili kigumu, nimekubali maneno yako, na nimekuwa hapa nimekaa na kusikiliza mdomo wazi. Unawezaje kusema Kiswahili kizuri kinachopendeza, sahihi, bila kutafuta tafuta maneno? Hapana shaka lugha ya Kiswahili umeelewa vizuri kama ulivyoelewa neno amani. Amani. Nitoe mfano kidogo, maana na mimi na Mswahili na nizungumza na wakati mmoja nilikuwa mwenyekiti wa BAKITA. Ugumu wa Kiswahili kitu kimoja niseme, kwa mfano mathalan ilikuwa neno moja, verb moja, ninakuuliza neno, ninakuuliza neno, ninakuuliza, ni ina maana yake, ni fa'il, ni hii ni badala ya Ali na kuuliza. Nikisema ni inanitosheleza kwa nini? Ni mimi Ali. Na sasa sijana ni na tense, ni na kuuliza verb. Amani anaweza kuzungumzia juu ya amani kuchukua muda mwingi kama uliochukua wewe. Hatufanyi haya maana hakuna haja kufanya haya, ila mimi napenda nikushukuru sana na nishukuru taasisi ya Said hapa kunipa heshima ya kuja katika ukumbi huu kuzindua kitabu hiki cha amani. Tunakihitaji sana. Mifano uliyotupa ni mifano mizuri sana. Ndio hiyo mfano hiyo kwamba mtu yuko katika jahazi, iko mtu wanavuka, yeye anaitoboa jahazi. Na haitoboi jahazi kwa jambo jingineo, kwa hiyo aitie hila ikataliwa na mfalme mathalan, lakini anaitoboa apate maji. Kumbe hatupata maji apata kifo, si chake yeye peke yake, yeye na wenziwe. Tunashukuru sana. Kukata maneno kwa ufupi, nasema hivi, nimeitikia wito wa kufika hapa wa kushiriki katika uzinduzi wa kitabu hiki, na niseme kwa kelele kwamba kitabu kimezinduliwa.
Za umuhimu wa eneo hili. Hii Kabla ya mauaji hayo kutokea, hichi ilikuwa ni chumba cha darasa la nasari ambapo watoto walikuwa wakikaa humu na wakijisomea, na kama mnavyoona, hii ni aina ya mabenchi ambayo mtoto alikuwa ana uwezo wa kukaa hapa namna hii na kuandika katika daftari lake. Lakini kilichotokea wakati wa mauaji hayo, wauaji waliokuja kuwaua walivamia hadi eneo hili, na eneo hili ambalo unaliona ilikuwa ni mtoto anakamatwa miguu, kisha kichwa chake kinapigwa ukutani.
Binafsi, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwa mara nyingine tena leo ni siku yangu ya kihistoria baada ya kuhama katika fasihi simulizi au mahubiri na kwenda katika fasihi andishi. Na kama alivyosema kwamba imenichukulia muda mrefu kuandika kitabu hiki, na kwa sababu kilichoandikwa kinadumu, yaliyosemwa maneno yanapita, na wanadamu wameumbwa katika kusahau. Na leo kama ulivyoona tumekizindua kitabu, na ule ukubwa wake zaidi ya kurasa 100 na kitu ni kwa sababu ile pupa yangu sikupenda kuacha kitu muhimu kuhusiana na amani, ila nimekuwa ni mwenye kuizungumzia, ingawa nakiri ya kuwa kitabu hakiwezi kukosa kasoro, na haina maana kwamba amani yote humu ndani nimeitaja. Moja ya sababu iliyonipelekea kuandika kitabu hiki na kukizindua mapema ni uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu, kwa sababu tathmini yaonyesha hizi chaguzi hasa katika nchi zetu za Afrika huwa kidogo huleta mtikisiko fulani wa amani. Kwa nikaona tukizindue kabla uchaguzi kiweze kuwaenea watu wengi, na kwa sasa tunatoa kopi kama 2000 ambazo tunatoa bure ili Watanzania wakipate mapema na haraka iwezekanavyo, wakisome na wakielewe. Kwa nini nimeamua kuandika? Kwa sababu amani ndio mpango mzima. Bila ya amani hakuna kazi, bila ya amani hakuna ibada, bila ya amani hata serikali haiwezi kutawala. Pasipokuwa na amani hapana utulivu.
Umegusia ishu ya kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Tumeona ni namna gani kamati za amani ambazo zinaongozwa na viongozi wa dini zimekuwa na mchango mkubwa kabisa katika kuhamasisha hili swala. Wito wako ni upi kwa viongozi wa dini kuelekea uchaguzi mkuu, hasa katika hizi kamati za amani na ukishajiisha na kitabu chako Kwa Nini Amani?
Viongozi wa dini, wito wangu kwao wakumbuke ya kuwa wao ni muhimili pia. Wanasema wasemaji, rahimallahu man arifa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu amrahamu atakayeijua thamani yake. Viongozi wa dini ni wajibu wao wajue thamani yao, wajitambue wao kwanza, na wajue ya kuwa watu wote hawa, mamlaka husika, serikali, viongozi wake, raia wa kawaida, jamii kwa ujumla, mwisho wa siku viongozi wa dini sisi ndio viongozi wao wa kiroho. Ina maana viongozi wa dini kipindi hiki tuungane, tuhubiri amani na tukemee viashiria vinavyoashiria kuvunjika kwa amani katika nchi yetu. Na pia viongozi wa dini tusijihusishe na siasa. Na kama mtu anapenda siasa, bora avue joho lake lile la dini, aingie moja kwa moja kwenye siasa. Tujue.